J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mwana michezo, bila shaka uko salama kabisa, na nikushukuru na nikupongeze wewe ambaye umeendelea kutuunga mkono kwa kusubscribe, kucomment, kushare kwa marafiki pia, ili kupata habari za kimichezo na burudani. Hapa nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumza habari za kimichezo. Naam, tumekutana tena hapa mahali hapa ni sehemu pekee ya kuzungumza habari za kimichezo. Hivi juzi kati tumeona ujumbe wa Fabrice Luamba Ngoma mara baada ya ligi kumalizika kwamba huenda pengine msimu ujao asiwe miongoni mwa wachezaji wa timu ya Simba Sports. Tunafahamu Ngoma amejiunga na Simba misimu miwili imepita na amekuwa na michango tofauti tofauti. Je, swali langu hapa mzee wa data, endapo Ngoma asipokuwepo msimu ujao na Simba, kuna impact yoyote hasi ambayo pengine Simba wanaweza kukumbana nayo?
Unamaanisha athari?
Naam.
Yes, athari lazima ziwepo, chanya na hasi. Lakini kuhusiana na yeye kutokuwapo msimu ujao, likely inawezekana ndivyo hivyo kama ambavyo amenukuliwa mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram akiaga. Ni kwa sababu gani? Unajua Chris, taarifa zilizopo ziko wazi mitandaoni, ni kwamba mkataba wake na Wekundu wa Msimbazi Simba hitimisho lake ilikuwa ni Juni 30, 2025. Leo tarehe ngapi? Tuko mwezi wa 7 in short.
Tarehe 2 mwezi wa 7.
Tarehe 2 mwezi wa 7. Maana yake tayari mkataba wake ulishaisha. Kwa hiyo wala haishangazi na ni kawaida katika mpira wa miguu, klabu kubwa kama Simba na nyinginezo, wachezaji huja na kuondoka kwa sababu mbalimbali. Ama mkataba umekwisha, mwingine anakwenda kupata palipo bora zaidi, ama klabu katika kujiboresha. Katika kila msimu klabu huwa zinafanya kuna kitu inaita kurejuvenate. Kwa wewe unayefahamu tabia za nyoka, anajivua gamba, anabaki na lile laini, anakuwa na gamba jipya, anaanza upya. Ndio timu zinavyofanya. Kwa wataalamu wa kompyuta kuna kurefresh, sio? Ukiona una refresh. Kwa hiyo ndivyo ambavyo klabu huwa maisha yake ndivyo yalivyo, wachezaji pia maisha yao ndivyo yalivyo. Ngoma, mchezaji ambaye amezaliwa mwaka 94, kwa hiyo unagundua miaka yake ni around miaka 31. Ni mchezaji ambaye ni miongoni mwa waliokuwa wakitumainiwa sana na kocha Fadlu Davids katika msimu uliomalizika 2024-2025. Kwa kawaida alikuwa akitumika kama sehemu ya viungo wawili pale wa ukabaji, akigawana majukumu yeye na Yusuf Kagoma. Ndio mara kwa mara wakiwa fit, mwalimu Fadlu Davids kwenye kikosi chake cha kwanza haachi kuwapanga. Yeye ana uwezo mkubwa wa kucheza kama namba 10 alikotoka, maana alijiunga na Simba akitoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Lakini akiwa Simba mara nyingi alikuwa akishirikiana na Kagoma, yani kulikuwa na Ngoma na Kagoma katika kukamilisha wale wawili pale kati kama viungo wa ukabaji ambao yeye Ngoma wanaposhambulia wakati mwingine ndiye anayekwenda mbele kuongeza idadi katika kushambulia kama box to box, alafu mwenzake Yusuf Kagoma anabaki nyuma zaidi kwa ajili ya kazi chafu kuhakikisha anashirikiana na mabeki wa wakati. Unazungumzia kina Abdurazak Hamza, unazungumzia Chamou Karaboue, unazungumzia Che Malone Fondoh, hawapati madhara ya mashambulizi ya kujibu kutoka kwa wapinzani, tunasema counter attacks. Mfumo wa kocha Fadlu Davids mara nyingi huwa ni baada ya golikipa, ni walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Hawa wawili wa ukabaji mara nyingi Ngoma, Kagoma huwa kosi katika mechi zote za Simba kama wako fit. Kwa mpangilio wa kocha Fadlu Davids hawa ndio huwa mstari wa mbele, lakini haimaanishi kwamba wengine hawakuwa wakicheza. Walikuwa wakicheza kwa muda mfupi. Deborah Fernandez Mavambo alikuwa akicheza, Augustine Okejepha alikuwa akicheza, Mzamiru Yassin pia akacheza msimu japo kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo unaweza kaona wale ambao walikuwa kikosi cha kwanza kukosekana pamoja na Ngoma. Ngoma kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mfano mechi 30, si ndio? Yeye kacheza mechi 25. Sasa 25 katika 30 yupo uwanjani. Akacheza kwa dakika 1812. Kwenye dakika hizi akiwa anatekeleza majukumu ya kushambulia kama box to box midfielder, kapiga mashuti matano. Matano yote aliyopiga, manne yamelenga shabaha ambayo ni 80%. Na mengi ni katika mipira ya kutenga, ikipigwa kona yupo, kafunga mabao manne kati ya mabao mashuti matano aliyopiga, manne yamelenga shabaha ambayo ni 80%, manne kamba. Kwa hiyo kwa lugha nyingine uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao, tunasema goal conversion rate ni 80%, kwa sababu ukapiga mashuti matano, manne on target, manne kamba. Huyu ni Ngoma. Lakini kwenye kuzuia anafahamika vizuri.
Mzuri kuingia uvunguni, kuchukua mipira, kuicheza mipira bila kusababisha madhara, tunaita tackling. Mzuri katika kuingilia mipira wapinzani, tunaita interceptions. Mzuri katika clearances, kuosha mipira, kubutua ili lango la timu yake liwe salama. Hizi zote ni part of, ni sehemu ya tunasema matendo ya kiulinzi, defensive actions. Sasa Ngoma yuko vizuri katika maeneo hayo. Wakati mwingine Ngoma hucheza faulo za kimbinu kuhakikisha ananusuru lango la timu yao lisishambuliwe kwa kushtukiza, lisikumbane na counter attacks, kwa sababu Simba kwenye mechi zao nyingi wao ni dominant. Tumeshuhudia msimu huu kwenye michuano mbalimbali, wanatawala zaidi mchezo, wanacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja, wakiwa katika eneo la mpinzani zaidi. Matokeo yake wakati mwingine wanakuwa mabeki wake wanakuwa juu zaidi. Wakiwa juu, wapinzani wakinasa mpira wanashambulia kwa kushtukiza, wanakuwa hatarini. Ili kunusuru hatari za namna hiyo, kama ilivyotokea katika mechi dhidi ya Coastal Union ambayo Simba walitangulia mabao mawili, lakini akaja kurudi mechi ikaisha 2-2, ni mabao yale ya mipira ya kushtukiza. Sasa Ngoma wakati mwingine kama ilivyo mchezaji mwingine yote aliyekuwa committed kuhakikisha timu yake inakuwa salama, anajitoa kafara kwa kucheza faulo za kimbinu ili kuzuia mashambulizi ya kushtukiza, ili kuwezesha wenzake warejee katika umbile lao la kiulinzi pindi wanaposhambuliwa kwa kushtukiza. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi hizo 25, dakika hizo 1812, amecheza faulo 28 kwa namna hilo toka kuelezea kwa urefu wake. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Simba kwa mara ya kwanza wamefika fainali ya michuano ya CAF tangu waanze kupigania kufika hatua hiyo msimu 2018-19. Tunafahamu Simba ina historia ndefu kwenye michuano ya CAF. Nazungumzia Simba ambayo uwekezaji umefanyika vizuri zaidi chini ya rais wao wa heshima Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi Mo Dewji, kuanzia 2018 2019 uwekezaji mkubwa umefanyika ndani ya Simba, hasa kwenye kikosi chake, benchi la ufundi na katika maeneo mengi. Sasa kuanzia 2018 19, kabla ya msimu huu, Simba mara zote kwenye michuano ya CAF, Chris, iwe ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, hatua yao ya mwisho kufika ni robo fainali, wala si zaidi ya hapo. 2018-19 walifika robo fainali ligi ya mabingwa, wakatolewa na TP Mazembe kwa mabao jumla 4-1. 2020-21 wakafika robo fainali ligi ya mabingwa, wakatolewa na Kaizer Chiefs kwa mabao 4-3 aggregate, matokeo ya jumla baada wao kushinda 3-0 nyumbani, mechi ya kwanza wakipigwa 4-0 kule Afrika Kusini. 2021-22 wakafika robo fainali kombe la shirikisho, wanashinda 1-0 kwa Mkapa dhidi ya Orlando Pirates. Ugenini Afrika Kusini wanafungwa 1-0, mikwaju ya penalty inaondoa. 22-23 wanafika robo fainali ligi ya mabingwa dhidi ya nani? Wydad Casablanca. 23-24 wanafika robo fainali ligi ya mabingwa dhidi ya nani? Al Ahly ya Misri. Msimu huu wakasema no, wakafika fainali kombe la shirikisho, wakacheza dhidi ya RS Berkane ugenini wakafungwa 2-0. Nyumbani kwenye uwanja New Amaan Complex visiwani Zanzibar mechi ilisha 1-1. Nani waliowezesha Simba msimu huu ifike mpaka fainali? Kwa vyovyote vile huwezi kumwacha kumtaja huyu Fabrice Luamba Ngoma. Kuanzia hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2 zinakuwa 8, nusu fainali dhidi ya Stellenbosch zile mechi 2 zinakuwa 10, mechi 2 za fainali dhidi ya RS Berkane zinakuwa mechi 12. Huyu mwamba huyu Fabrice Luamba Ngoma kacheza mechi zote. Ni ushahidi namna gani alikuwa muhimu kwa kocha Fadlu Davids. Amekosa dakika ngapi? Mechi 12 kacheza dakika 1074. Kakosa dakika 6 tu, kwa sababu mechi 12 kwa dakika 90 tunazungumzia dakika 1080. Yeye kucheza dakika 1074 mechi zote kakosa dakika 6. Unaweza kuona umuhimu wake. Akitekeleza majukumu ya kiulinzi kama kiungo ukabaji, zile tackling zilizotoka kuelezea alizifanya kwa ufanisi mara 25, interceptions mara 22, kubutua mipira, kuiosha ili lango lao liwe salama mara 22. Huyu ni Fabrice Luamba Ngoma. Sasa kwa uchezaji wa namna hii, akitumia umbile lake zuri la urefu wa futi 6 na inchi 1, akiwa na uwezo mkubwa kwa anticipate, kukadiria nyendo za wapinzani katika kuendea lango lao, lakini pia kujua nyakati gani ya pande ili kwenda kutafuta fursa za mabao kwa timu yake, unagundua kwamba Ngoma ni mchezaji muhimu sana ambaye sasa wekundu wa Msimbazi Simba, kama kuaga kwake kunaendana na thank you yao kwamba Fabrice Luamba Ngoma si miongoni mwa wachezaji walio katika rejista ya Simba kwa wachezaji wao wa msimu ujao, ni dhahiri kwamba itapaswa wazibe nafasi yake kwa kuleta wachezaji wengine kutoka ndani, kutoka nje ya nchi, alimradi kuhakikisha Simba Msimu ujao inatekeleza mipango yake, sio tu kufika fainali, itoe mataji, iwe ligi kuu, iwe kombe la shirikisho benki CRDB ambalo msimu walishia nusu fainali, iwe kombe, iwe ligi ya mabingwa barani Afrika, vyovyote vile. Unafanyaje kufika huko? Kitu cha kwanza lazima upate mchezaji wa aina ya Fabrice Luamba Ngoma katika kutoa huduma. Cha pili kikubwa, labda huyo atakayepatikana awe bora zaidi ya Ngoma, alimradi isiwe chini ya ufanisi wa Ngoma aliotoka kuelezea. Simba inahusishwa na wachezaji wengi pia. Unasikia kina Musa Balakonte, unasikia kina Hussein Badamasi. Musa Balakonte ni miongoni mwa viungo hodari kabisa wa klabu ya SES Sfaxien ya kule Tunisia. Lakini unazungumzia Hussein Badamasi anahusishwa na Simba, yeye ni wa klabu ya TP Mazembe. Unasikia kuna kina Kulandana wa klabu ya Fountain Gate. Ni tetesi za usajili, wanatajwa wengi. Lakini wapo wengine pale kina Augustine Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo, Mzamiru Yassin, yeyote yule atakayevaa viatu vya Fabrice Luamba Ngoma, endapo kuaga kwake kuna ashiria hayupo msimu ujao, hao watakaorithi wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha walau wanafanya haya yaliyotoka kuelezea Ngoma, lakini pia wanapandisha daraja kwa kuhakikisha kasoro za Ngoma wanazifanyia kazi. Hapa najibu moja kwa moja. Najua maswali yako huwa baadaye unaniuliza changamoto. Mimi naunga jukwaji kwamba kwenye changamoto ndio mambo ambayo naona wao watakaotoa nafasi ya Ngoma kuongeza daraja. Ngoma kwa umri wake wa zaidi ya miaka 30, kasi haikuwa sehemu ya ubora wake. Anakimbia zaidi kwa kichwa, kwenye akili. Akili yake ya mpira, uzoefu wake, kishacheza timu nyingi, ashatoa ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na Raja Casablanca, ni mzoefu, ana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri matukio uwanjani. Lakini kasi ile ya kimwili ilikuwa inaenda chini kadri siku zinavyokwenda. Sasa yeyote atakayerithi nafasi yake, mbali na yale ambayo alikuwa akiyafanya Ngoma anapaswa kuyafanya kwa usahihi zaidi kwa zile namba zilizotoka kuzieleza, lakini kwenye kasi ya kimwili sasa tunasema ile speed, ile physical running, kukimbia kwa mwili, basi anapaswa kuwa bora zaidi ili kupandisha daraja lililoachwa na Ngoma. Lakini jambo lingine, Ngoma kuna baadhi ya mechi unajikuta anacheza kistaarabu sana kiasi ya kwamba wapinzani wanapata unafuu. Labda inatokana na hiki kilichotoka kukieleza, lakini kubwa ni kwamba inatokana na yeye mwenyewe. Katika baadhi ya mechi zilimkataa kwa sababu anakuwa kwenye eneo lake panahitaji wakati mwingine kucheza kazi chafu, sio kistaarabu kupitiliza, kwa sababu unampa uhuru mpinzani wako kuwaletea madhara. Nikupe mfano, mechi dhidi ya RS Berkane, Simba alifungwa 2-0. Miongoni mwa sababu ni eneo la kati palikuwa hawatekelezi majukumu yake kwa ufanisi. Mmoja wapo ni yeye Fabrice Luamba Ngoma. Ni mechi ambayo alifungwa 2-0. Ni mechi ambayo RS Berkane miongoni mwa maeneo aliyashika Simba ni eneo la kati. Kiungo wao wa ulinzi, hapa nazungumzia Mamadou Lamine Kamara, aling'ara sana akifunga bao la utangulizi, akipiga shuti dakika 38 ambalo hata hivyo alikuwa bao, akitoa assist iliyokuwa bao. Hata hivyo Simba ikaokolewa na marejeo ya picha za video, VAR ikaonyesha mfungaji alikuwa offside. Wakati anatamba eneo la kati, yeye kiungo ukabaji, lakini alikuwa anashawishika kwenda mbele, kwenda kuidhuru Simba. Ni kwa sababu katikati pakina Ngoma na mwenzake Kagoma palionekana kuzidiwa. Ngoma mechi hiyo ya mfano ambao anayekuja kurithi viatu vyake hapaswi kuiiga mechi ile. Dakika 90 aliachwa uwanjani. Hakupigania mpira wote wa juu Ngoma, hakupigania mpira wote wa chini Ngoma, hakucheza faulo yoyote Ngoma, hakufanya majukumu yale ya kiulinzi ambayo nimetoka kuelezea muda sio mrefu. Kwa hiyo matokeo yake RS Berkane walipata uhuru wa kutosha. Anayekuja kurithi lazima aboreshe small small details kama hizi, taarifa ndogo ndogo, ili awe bora zaidi. Lakini kimsingi yeyote anayerithi ana mengi kama deni ya kuyafanya aliyofanya Ngoma, lakini anayo pia ya kuyaboresha ambayo Ngoma hakuweza kufikia daraja lake. Kwa ujumla ni mchezaji muhimu sana kwa kocha Fadlu Davids kwa msimu uliomalizika, lakini bila shaka kama ilivyo maisha ya mpira wa miguu, hakuna mchezaji ambaye anakosa mbadala wake. Unakata mti wakati mwingine unapanda mti for the betterment of the team, kwa ajili ya manufaa ya timu kwa msimu unaofuata. Je, la kujiuliza, atapatikana wa kufanya yale aliyokuwa akiyafanya Ngoma, hasa katika uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi za mbali zinazofika? Atapatikana wa kuweza kila anapofanya majaribio ya kufunga msimu huu kwenye ligi kuu 80% anafanikiwa, maana mashuti matano nimekwambia, manne yamelenga shabaha, yote kamba. Hilo ni swala la kusubiri. Ama
Yes, nimekuelewa vizuri kabisa mzee, hata na nikushukuru sana.
Shukrani jazila, na ninakuaga basi. Au poa.
Sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.